Yako inafika kwa damu ya Yesu. Yesu analeta hapo ulipo. Nasema leo Yesu anaambia Zakayo, Zakayo, najua ya kwamba shuka leo, shuka Zakayo, leo unaingia kwa nyumba yako, leo unaingia kwa nyumba yako. Wewe ni mtenda dhambi, wewe unafanya kazi ambayo inaleta madharau, wewe unafanya kazi ambayo hii ina heshima kwenu, wewe unafanya kazi ambayo kila mtu anakudharau nayo, lakini Yesu anakuambia leo, shuka tuende kwako, shuka tuende kwako. Leo ni siku yako, ni siku ya ukombozi ndani ya maisha yako, ni siku ya ukombozi ndani ya nyumba yako. Yesu anaambia Zakayo, twende, tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Basi akashuka haraka.
Basi Zakayo akashuka haraka. Na mimi nataka nikuambie leo, Zakayo akishuka juu ya mti na wewe unaachilia uchafu ambaye inakuzunguka. Zakayo akienda na Mungu na wewe unatembea na Mungu siku ya leo, ondokea hiyo chote na kusimba hiyo mambo ambayo ni mazito, ondokea siku ya leo. Wewe ambaye unafanya kazi chafu usiku na mchana, unauza madawa za kulevya, unauza roho vitu chafu ambazo zinatesa watoto wa Mungu, nakwambia leo ondokea. Wewe ambaye unafanya kazi ya umalaya, umalaya ina pesa, inaumiza nafsi zako. Nakwambia leo ni siku ambayo unaenda kuondokea, maana unatoka leo ukienda na Mungu, unaingia na Mungu katika nyumba yako. Wewe ambaye unasikia habari ya siku ya leo, nasema leo ni siku ya ukombozi ndani ya maisha yako na nyumba yako na familia yako. Pokea ukombozi, pokea nguvu ya Yesu. Mungu akukomboe leo na Mungu akulinde leo, na damu ya Yesu ilete ukombozi katika nyumba yako. Ehe, tuendelee.
Basi akashuka haraka na kumkaribisha kwa shangwe awe mgeni wake.
Nini nasema ya kwamba na basi Zakayo akashuka kwa haraka ili akampokea Yesu kama mgeni wake. Na mimi nikwambie leo na siku ya leo, hizo njia ambazo zinakushika ziachilie haraka wepesi, na njia ya kwamba siku ya leo unaingia na Mungu katika ndani ya nyumba yako, na kuanzia leo maisha yako itakuwa ya kawaida tena, maana Mungu anaenda kukubariki wewe.
Wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika wakisema, ameenda kumtembelea mtenda dhambi.
Nini nasema ya kwamba wakati maadui waliona, wanasema ya kwamba huyu si mtenda dhambi huyu. Yesu anajua, ajui mtu ni mtenda dhambi. Na kuambia Yesu, angalia udhaifu yako. Yesu anaangalia roho yako siku ya leo. Ndio maana nakuambia leo, waachilie uchafu yote na kushika, waachilie nguvu za ibilisi, waachilie mapepo leo. Wewe ambao unatembea na manyoka na mapepo, waachilie siku ya leo. Najua leo Yesu anaingia kwa nyumba yako, na akiingia kwa nyumba yako, maadui ndio wanateta, si Yesu. Nini nasema ya kwamba adui anasema leo ajui, je, ajui huyu ni mtenda dhambi? Najua ya kwamba wewe ni mtenda dhambi, na kuanzia leo unapokea ukombozi mpya, unapokea neema mpya, maana wewe unaandamana na Mungu katika nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia, Bwana, tazama, nitawapa maskini nusu ya mali zangu. Tazama, nitawapa maskini nusu ya mali zangu. Bwana, na chochote nilichomnyang'anya mtu nitamrudishia mara nne.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema siku ya leo, mtenda dhambi ule alikuwa mtenda dhambi na akachukia na ulimwengu, neno neema ya Mungu ishafika ndani ya maisha yake. Anasema ya kwamba Baba Yesu, wale nilionyang'anya mali yao nenda kuwarudishia mara nne. Wale ambao ulifunja nyumba zao unaenda kuwarekesha amani. Na mimi nasema siku ya leo, sio sana siku ya leo, ijalishi unatembea kiasi gani, ijalishi wanakunena wakisema nini, lakini kile najua leo ni siku ya urekesho, ni wakati wa urekesho. Yesu anasema leo, Zakayo anasema leo, wale wote nilinyang'anya nenda kuwarekeshea mara nne. Bwana Yesu apewe sifa.
Najua uko pale, ulikuwa na mali ukapoteza, ulikuwa na vyote Mungu alikupatia, lakini ulipoteza. Lakini kuanzia siku ya leo, Zakayo anasema ya kwamba anaenda kuwarekeshea chochote walichukua, anaenda kugawa hata kwa maskini ili wapate riziki. Na mimi nasema siku ya leo, haijalishi baraka zako zilishikwa na nani, lakini na siku ya leo Bwana Yesu anarekesha kwako chochote kilichukuliwa, chochote kilichukuliwa ili wewe uteseke, ili ukae maisha shida. Siku ya leo ni siku ya kuregeshewa, ni siku ya kuregeshewa. This is appointed time for you. Tuendelee.
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umekuja katika nyumba hii, kwa sababu yeye pia ni mwana wa Abrahamu.
Mimi nasema ya kwamba Yesu anamwambia leo ukombozi nakuja kwa nyumba yako, kwa sababu wewe ni mwana Abrahamu. Wewe ukombozi nafika kwako leo, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu. Na mimi nasema leo chochote kilichochukuliwa kwako ni siku ya urekesho. Rekeshewa mali yako, rekeshewa nguvu yako. Walichukua picha zako wakapeleka kwa mganga, na mimi natuma moto huko, natuma moto kuzimu, natuma moto. Walichukua vitu zingine wakakufungia kwa chupa ili maisha yako ikose dhamana. Naachilia moto leo, naachilia moto leo, na ninasema ya kwamba wewe ni mtoto wa Abrahamu, lakini vyote zilienda. Natuma moto huko. Oh, my father, my father, leo ni siku ya ukombozi, tunatembea kule walifunga maisha yako, leo unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 10, kwa maana mwana wa binadamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Yes. Oh, my father, nini nasema ya kwamba nataka tuelewane vizuri, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, my sister, my brother. Nini nasema ya kwamba mwana wa Mungu alikuja kuokoa kiliyopotea. Kiliyopotea ni nani? Kiliyopotea kwa maisha yako ni nini? Nini walipoteza kwa maisha yako? Leo ni siku ya urejesho. Maana nani nasema leo Yesu anakuja kurejesha. Pokea nyota yako leo, pokea nguvu yako leo. Leo unarejeshewa nyumba yako, unarejeshewa watoto wako, unarejeshewa. Leo kibali inafika kwako, nguvu ya Mungu inaokea katika nyumba yako, neema ya Jehova inatembea kwako leo. Leo ni siku ya urejesho. Pokea neema yako sasa, pokea urejesho, pokea kibali chako. Ulikuwa na mali ikaenda yote.